J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Bwana Clinton, tumerudi tena ikiwa mashabiki wa Yanga hivi sasa na furaha wakiwa na morali kubwa sana.
Kabisa
Mabao 3-0 sio ushindi mdogo kwa timu, tunaona ni ushindi ambao mkubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Bila shaka anaendelea kuwa timu ambayo inaongoza kufunga mabao mengi ni Dar es Salaam Young Africans.
kabisa.
Tuongelee sasa dakika 90 na performance kiujumla, ikiwa Joseph Guede leo anaibuka kwamba yeye ndio shujaa wa mchezo.
Yes, Babu Ali, fantastic match kwa Young Africans. Yanga unstoppable, Yanga haizuiliki, Yanga haishikiki kwa namna ambavyo wameweza kucheza katika mchezo wa leo. Hali ya hewa, hali ya uwanja ilikuwa inaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Ufundi uliweza kukosekana, maana muda mwingi sana mpira ulikuwa unatwama kwenye maji, lakini so far dakika 90 tumeshuhudia dakika 90 nzuri. Sasa kwa upande wa Young Africans, mashabiki wa Yanga wameweza kuenjoy baada ya kuweza kupata ushindi mnono wa mabao matatu, wakaweza kupata point 3, lakini wakaweza kuondoka na clean sheet, lakini wakaweza kuondoka na bao la kuweza kuongoza kwenye msimamo wa wafungaji bora kwa Stephane Aziz Ki, lakini pia ameweza kuweka rekodi yake ya kwanza Joseph Guede kuweza kufunga mabao mawili ya kwanza kwenye michuano au kwenye ligi kuu ya NBC, wakati pia akiweza kutengeneza rekodi kwamba yeye ana uwezo kwamba katika mechi yeye anaweza kuweza kupata mabao mawili mawili.
Ndio.
Lakini pia utakwenda kuweza kutazama kiujumla mchezo ulikuwaje. Kwanza kabisa Babu Ali, Young Africans imeweza kufanikiwa kupitia kwenye falsafa ya mwalimu Miguel Gamondi, namna gani ambavyo alikuwa amekuwa na game approach nzuri katika mchezo wa leo. Tazama, ameanza na washambuliaji wawili Joseph Guede pamoja na Clement Mzize. Lakini Mzize alikuwa anaonekana yuko amebeza upande wa kulia kama anakuwa ni runners kutokea upande wa kulia, Joseph Guede runners kutokea upande wa kushoto.
Na kushoto.
Anabaki Stephane Aziz Ki ambaye anacheza katika nafasi mbili tofauti kwa wakati mmoja. Anacheza as a number 10 lakini anacheza as a number 49, namna ambavyo alikuwa anacheza. Hii ilikuwa inatengeneza tafsiri gani kwamba walinzi wa Singida Fountain Gate Kano pamoja na Makame waweze kuvutika pembeni kuweza kuwasaidia fullback zao wadada na kuona namna gani ambavyo anakwenda kuzuia Young Africans. Lakini nao Singida walikuwa hawaami kwenda kwenye walinzi wa kati, kwenda kwenye maeneo ya pembeni, na ndio maana kipindi cha kwanza tuliweza kuchelewa sana za kuona hatari nyingi kwenda kwao na kuweza kutengeneza bao. Lakini kipindi cha pili Young Africans waliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa namna ambavyo wamekuwa na mpango kazi tofauti na kipindi cha kwanza. Mpango kazi wa kipindi cha pili Young Africans ni kuweza kupiga nje ya 18 baada ya kuona Singida wako compact sana kwenye eneo la ulinzi, na ndio maana umeona mara nyingi zaidi Young Africans walikuwa wanapiga mashuti kutoka kwenye nje ya 18. Shuti la kwanza Stephane Aziz Ki aliweza kupiga, mlinda mlango aliweza kulichomoa, kuweza kuliokoa kwa kiasi kikubwa zaidi, kama lile ambalo lilitokea kwa Mamelodi Sundowns, lakini scenario haijafanana kwa kiasi kikubwa, lakini kwenye umbali ule ule.
Ndio.
Lakini akaweza kwenda kurudia kwenye dakika ya 66 ya mchezo na kuweza kuipatia Young Africans bao takribani nje ya 18, nje ya zoni ya 25 ya uwanja. Stephane Aziz Ki anaweka kombola maridadi kabisa, unaweza kaita Rocket Rangers namna ambavyo alikuwa ameweza kulishuti kabisa kabisa, anamwacha Benedict Aule akiwa analomiana tu na walinzi wake.
Kipa kutegemea ile.
Ni unbelievable, yani huwezi kuzania pale kwamba kama Stephane Aziz Ki angeweza kukunjuka kiasi kikubwa, kwa sababu ni eneo mbali kabisa kabisa kabisa.
Na kuweza kupiga touch hata moja ya kudribble mpira.
Babu Ali, Young Africans wanapata bao la pili, linaenda kuwapa confidence kubwa. Tazama bado Young Africans ilikuwa ikati tamaa, inafanya pressing ya hali ya juu kupitia Clement Mzize, akaweza kutengeneza nafasi nzuri, Gwede akampatia Mzize, Mzize akaweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Walikuwa wanagombania wachezaji wawili wa Young Africans kuliko wachezaji walinzi wa Singida. Umeona sasa compact ambayo alikuwa anaitengeneza Singida. Mzize akajaribu kuweza kupiga vipas huku walinzi tayari washasogea karibu na zoni ya penalty box. Umeona alichokifanya Joseph Gwede ni kuweza tu kuchagua wapi aweze kupeleka mpira kwa kutumia kichwa, akaandikia Young Africans bao la tatu, bao la kuwawezesha Young Africans kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu. Kwa hiyo jambo la kwanza Young Africans ambalo leo ameweza kufaidika nalo ni kuweza kupata pointi tatu na mabao matatu, lakini pia ni kuweza Gwede kuweza kufunga mabao mawili katika mchezo wa leo, alikuwa na Isaka hat-trick.
Ndio.
Lakini jambo zuri na la kupendeza kwa upande wa Yanga ni baada ya kuona Stephane Aziz Ki kuweza kufunga bao hii leo, inakuwa ni bao lake la 14. Kwa hiyo tayari ashakwisha kutengeneza gepu na Faisal Salum ambao hii leo Azam wanashuka dimbani wakiwa ugenini Lindi dhidi ya Namungo majira ya saa 1 za usiku. Kwa hiyo tayari hii ni salamu tosha Young Africans wanaituma kuelekea Aprili 20 kuona namna gani ambavyo wanakwenda kucheza na watani wao. Na kitu kikubwa zaidi kwa upande wa Young Africans, wamekuwa na ubora kwenye zoni tofauti tofauti. Ubora katika eneo la kuweza kushambulia, kwa sababu mpaka hivi sasa wamekwisha kucheza michezo 21 na wameweza kufanikiwa kushinda michezo 18 Babu Ali. Wameweza kutoa sare mchezo mmoja, akaweza kupoteza michezo miwili. Idadi ya mabao mpaka hivi sasa Babu Ali ni mabao 52 ambayo Young Africans washakwisha kufunga kabisa.
Mabao 52.
Wameruhusu mabao 11 tu Babu Ali. Kwa hiyo ukitazama hapo mabao 52 kutoa 11, goal difference.
40 kama 8, 49.
Ushaona? Unapata 49 Babu Ali.
49.
Si umeelewa? Unapata 52 kutoa 11.
49. 11.
Unapata ngapi Babu Ali?
52 toa 11, 49.
Yes, ni mabao ambao wako nayo hivi sasa Young Africans kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye michezo yao ambayo wamecheza ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni advantage kwao. Ukitazama mabao ambao wamefunga 52 na hivi sasa na pointi 53. Kwa hiyo yani points zinaendana na mabao ni 41.
41. Mabao ni 41.
Kwa hiyo ukitazama mabao sasa kuweza kufunga mpaka hivi sasa ni 52. Kwa hiyo points walizokuwa nazo ni 55. Kwa hiyo unatazama yani uwiano ni mdogo kati ya mabao ambao wamefunga na points ambazo wako nazo. Ukitazama michezo ni michezo 21. Kwa hata ukipiga mahesabu ukikalculate kwenye hali ya kawaida, Young Africans wana kugaranti kila baada ya mchezo mmoja kuweza kufunga mabao mawili kwa mahesabu zaidi. Lakini mbali na hilo, natazama kwenye upande wa Diarra ameweza kupata clean sheet yake nyingine hii leo na anafikisha clean sheet 9 hivi sasa akiongozwa na Ley Matampi wa Coastal Union. Yeye anashika nafasi ya pili akiwa na clean sheet 9, anafuata John Nobo wa Tabora ambaye ana clean sheet 7 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo unaona bado Diarra anaendelea kuweza kuleta upinzani mkubwa kwa Ley Matampi wa Coastal Union, kwa namna gani nao watakavyokwenda kuwania tuzo ya golikipa bora. Yaani mbali na Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora, ya mfungaji bora, lakini wao wanawania tuzo ya golikipa bora, Ley Matampi pamoja na Diarra wa Young Africans.
Ndio.
Lakini watu wengi zaidi wanajiuliza leo imekuwaje kwa Joseph Gwede? Joseph Gwede Babu Ali ni mshambuliaji ambaye akugaranti sana kwenye kufunga mabao, lakini ni mzuri zaidi kuweza kulink up team kuweza kushambulia.
Ndio.
Yani na ndio maana hata alikotoka kwenye michezo 91 Babu Ali ana mabao 19 tu katika michezo 91 91.
91.
Kwa huyu si mfungaji asilia kusema kwamba ni hatari sana mbele ya bao, lakini ni mzuri zaidi kutengeneza link up na kuweza kuwatawanya walinzi ili wachezaji wengine waweze kupata nafasi. Atakapopata nafasi atakwenda kuitumia, lakini asipopata nafasi basi anatengeneza nafasi kwa wenzake, kwa sababu yeye ni anawachanganya walinzi kuona namna gani ambavyo wamkabe nani kwa wakati gani. Ndio maana muda mwingi zaidi anaweza kushuka chini kuweza kulink up na viungo kuona namna gani ambavyo wanatengeneza build up nzuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo so far Young Africans wameweza kufanikiwa. Hizi ni salamu sasa kuelekea kwenye mchezo wa dabi Aprili 20 kwa watani yao, kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kucheza mchezo huo.
Kwa watani wao sasa huko.
Mpaka hivi sasa Young Africans na Simba ni utofauti wa pointi 9 Babu Ali. Kwa kama kwenye mchezo wa dabi Young Africans ikipata matokeo inazidi kutengeneza mlima mkubwa sana kwa Simba Sports Club, maana itakuwa ni points 12.
Itakuwa point 12.
Points 12 Babu Ali ni sasa mtu aweze kupoteza michezo mitano mfululizo, na ili aweze Simba aweze kuwa bingwa kama kwenye mchezo wa dabi atakwenda kufunga. Au hivi sasa
Na katika michezo hiyo mitano mfululizo katika michezo 10 ambayo imebaki.
yes kabisa kwa Young Africans imebaki michezo 9 mpaka hivi sasa.
Kwa sababu
Kwa akicheza kwenye mchezo wa dabi inabakia michezo 8 Babu Ali.
michezo 8, yes.
Yes, kwa hata hivi sasa ni utofauti wa point 9 kati ya Young Africans na Simba Sports Club.
Ndio.
Japo Young Africans amewazidi michezo Simba Sports Club. Kwa ukitazama utofauti wa point 9, Young Africans inatakiwa aweze kupoteza Babu Ali michezo 4 ili Simba ashinde michezo yote iliyosalia ili Simba aweze kuwa bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans ubingwa unanukia kwa kiasi kikubwa kwa namna matokeo yao yalivyokuwa mtawalia, game after game, match after match, wanakwenda kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina dalili nyingi sana, ina dalili zote za kuwa kutetea ubingwa msimu huu Babu Ali.
Tuangalie hapo saa 1 Azam atakuwa anaingia dimbani na kikosi chao kimeshatoka. Faisal Salum yupo kwenye kikosi anaanza.
Kabisa.
Leo ameiona vita ambayo ameifanya Stephane Aziz Ki, ameongeza kamba nyingine. Ameongeza idadi mpaka sasa hivi msimamo unasoma Aziz Ki ndio yupo juu mpaka mechi ya Azam itapoisha, tuone kama Faisal naye atapata bao au ni vipi.
Kabisa.
Hii vita unaionea wapi Clinton? Kwa sababu tunaona hawa wanaachana bao moja, lakini malengo ya Stephane Aziz Ki anavyosema yeye, malengo yake ya kuja Yanga kuwa tu mfungaji, anataka wale mastriker wakali awalishe mabao, lakini sasa hivi tunaona kila akipata nafasi anatengeneza, na leo alikuwa anataka aongeze mzigo mwingine mbali na magoli 14 hayo ambayo ako nayo, alikuwa anataka kuwa na magoli 15. Hii vita unaionaje? Kwa sababu mpaka ambapo sabu zinafanywa yeye hakufanywa sabu, amecheza dakika 90 zote.
Yes, ni vita nzuri sana ambao tunakwenda kuweza kushuhudia. Na hii vita ilikuwa kwenye kikosi cha Young Africans chini ya kocha Nabi. Hawa wachezaji walikuwa wanacheza timu moja na wanacheza nafasi moja, yani namba moja. Wote ni namba 10. Na Nabi alikuwa anapata wakati mgumu sana wa kuweza kufanya team selection, nani aanze kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum, kwa sababu impact yao kila mmoja inaonekana ni bora zaidi kwa nyakati zake tofauti tofauti. Lakini kwa kipindi kile Faisal Salum alionekana alimaster vizuri sana, alikuwa ana end product nzuri sana kuliko Stephane Aziz Ki, kwa sababu ni mgeni kwenye ligi, alikuwa anahitaji time kuweza kuzoea mazingira na vitu kama hivyo Babu Ali. Lakini this time ameweza kupatiwa nafasi ndani ya Young Africans, ni yeye ndio star wa kuweza kupachika mabao baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini naye Faisal Salum akaweza kwenda Azam Football Club, mpaka hivi sasa naye ndio star team kuweza kupachika mabao mpaka hivi sasa. Si kupachika tu, mpaka kwenye kutengeneza hayo mabao yenyewe Babu Ali.
Ndio, ndio.
Faisal ashakwisha kutengeneza mabao 5, lakini Stephane Aziz Ki ashakwisha kutengeneza mabao 7. Kwa maana vita haipo tu kwenye ufungaji wa mabao, mpaka kwenye kuasisti vita bado ipo kwa kiasi kikubwa sana.
Hadi kuassist.
Kwa hiyo ni bato ambayo ni nzuri zaidi, inaendelea kuweza kunogesha na inatengeneza motivation kubwa sana watu kwenda kujitokeza kwenda kuzitazama hizi mechi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada Kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.